Kuna hili swala ambalo linaendelea mpaka sasa hii la huyu kijana almaarufu kama Chawa 001. This matter is before Honorable Court of Shanzu na mahakama inahitaji time ifanye kazi yake. Hii mambo yote imekuwa kwa ajili ya siasa, ni propaganda ya kisiasa ambayo imeingia ili kuweza kumchafulia gavana jina lake, ili kuweza kumruin his political journey, ili iweze kumwathiri katika utendakazi wake. Naam, hili swala sote tumelifahamu kuwa hili ni swala la kisiasa na wapinzani wanafanya juhudi sana, na sisi kama watu ambao tunaofahamu tunaelewa mahakama lazima ipatiwe time. Let's give the court honorable time to conduct its work, na wale ma investigators, ma DCI waendelee kufanya utafiti na the truth shall prevail. Wale ambao watakuwa wamehusika, haki itachukua mkondo wake, lakini kwa sasa na wale mashirika na we really appreciate the work that you are doing, organization and activists, lakini mkiletewa story iangalieni from the both sides, msije mkauziwa story za kisiasa na nyinyi mkajipata mmeelemea katika upande mmoja wa siasa. Naam, mimi ningependa kutoa ushauri kwa vijana wenzangu, ambapo mimi kama kijana mojawapo, usikubali kutumika kisiasa. Mwanasiasa yeyote ambaye atakuwa na ajenda yake ya kufate kwa shilingi moja ama mbili, basi amtume mtoto wake, atume familia yake, ndo kesho akishikwa tuta trace back tujue huyu ni mtoto wa fulani, huyu ni familia ya mtu fulani. Lakini muache kutumia watoto kimaskini. Bruce hakuamka tu na kuanza kutukana. Bruce alitumwa and you are very much aware alitumwa na hii njama yote imekuwa scripted mpaka leo mahali imefikia, and the damage that they are causing is very big.